Kwa miaka mingi, wakazi wa magharibi mwa Kenya wamekuwa wakitegemea sekta ya sukari kukidhi mahitaji yao, lakini katika siku za hivi karibuni, wakazi hao wamekuwa wakihangaika kutokana na kudorora kwa sekta hiyo na kufungwa kwa baadhi ya viwanda.
And I want to promise you, this is the government that will sort out this sugar problem in this region because we have made a decision that we must do it.
Na ni kutokana na hali hii ambapo Rais William Ruto amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa itafufua viwanda vilivyoko katika maeneo hayo ili wakulima wa miwa warejelee kufaidika, akisema kuwa serikali italipa madeni yote ya viwanda vya sukari.
Waambia tutafanya mpango kama serikali tuondoe madeni ya sugar companies yetu tano ya serikali ni bilioni 117, 117 billion, na ndio imekuwa kizuizi kikubwa ya investment yoyote katika kampuni zetu hizi. Kwanza ya hapa Nzoia ni nusu ya hiyo deni, it is 50 something billion, 53 billion ndio ya Nzoia.
Rais Ruto akisema kuwa serikali itashirikiana na wafanyabiashara binafsi katika mpango huu wa kufufua viwanda vya sukari.
Serikali na private sector tufanye pamoja ili kampuni ya Nzoia iweze kujisimamia na iweze kuwa biashara ambayo itafaidi wakulima na ifaidi taifa letu la Kenya. Na the formula is not very difficult. Si tuko na kampuni ya West Kenya hapo? Si tuko na kampuni ya Butali? Si tuko na kampuni ya Kibos? Mumesikia wako na madeni. How can the private mills be functioning profitably na mills ya serikali iko kwa madeni?
Aidha, rais aliwaonya walaghai wanaojihusisha na biashara hiyo kwamba jukumu la serikali ni kulinda mali ya Wakenya kutokana na wafanyabiashara walaghai.
Na wakora wote wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody.
Viongozi wa serikali wakiunga mkono mikakati ya serikali ya kufufua sekta ya sukari, wakisema kuwa serikali iko na mpango bora ya kufufua uchumi kwa jumla.
Wazee tumelipa, debt ya magavana tumelipa, these MPs wamepata pesa yao, and it's a clear indication that the economy is now coming back. That is a sign that there is improvement of the economy.
Ili tubadilishe how Nzoia is run, hiyo tutaketi na serikali. Governor, you are leading the team.
Let us pay special attention ili mwanzoni tufuatilie mabarabara, tufuatilie nini, so that we can get more resources to come to the people of Western Kenya.
Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 5 eneo la magharibi mwa Kenya, akitarajiwa kuzindua miradi kadha wa kadha.